Timu ya Lipuli FC leo jana imepata ushindi wake wa kwanza kwenye mchezo wa majaribio kabla ya kuanza kwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lipuli imeifunga Singida United bao 1-0 katika mchezo huo uliochezwa kwenye dimba la Samora mjini Iringa. Mwandishi wetu kutoka Iringa ana taarifa zaidi.
Lipuli FC ambayo imechezesha wachezaji wapya waliowasajili leo imewafuta machozi wapenzi wa soka mkoa wa Iringa baada ya kushuhudia kichapo cha mabao 4-0 hivi majuzi kwa Azam FC. Goli hilo moja la kufutia machozi limepatikana dakika 20 kipindi cha kwanza baada ya mchezaji Salum Machaku kupiga mpira mzuri ulioshindwa kuzuia na kipa wa Singida United. Nini siri ya ushindi wa leo?
Hali ya hewa kidogo iliwazingua wachezaji wangu kwa sababu walitoka mjini Dar es Salaam, lakini hata vile vile na uchovu kwa sababu tulifika siku moja kabla ya mechi. Mechi ya leo kidogo wachezaji wamepumzika, naweza kusema ndio kwa sababu kubwa sana kuweza kufanya vizuri katika mechi ya leo.
Singida United chini ya kocha mzungu Hans Pluijm wameshindwa kufurukuta mbele ya waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba aliyewaongoza viongozi wengine kushuhudia mtanange huo.
Now I think they were much more aggressive than we played. In the second half we were more aggressive than in the first half.
Mashabiki.
Mchezo umeenda vizuri na sasa hivi tumeanza Lipuli, huu ni mwanzo tu, wategemee kwamba mambo makubwa yatakuja kutokea Iringa kupitia timu yetu ya Lipuli.
Hizi ni mechi za majaribio, kwa hiyo zisitupe sana confidence kwamba tumeshafanya vizuri. Bado inatakiwa wachezaji wafanye mazoezi ya nguvu.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.